Bana, mimi sitembei na mume wako.
Basi sawa, kama utembee na mume wangu. Sasa sikiza nikwambie kitu hiki, ukizingatia na ukiweke akilini, iwe mwanzo na mwisho kufanya hilo jambo na kulirudia. Tumeelewana? Nadhani taarifa zangu umezipata. Tena umezipata kwa umakini, na kama hujazipata utakwenda kuzipata, na mimi mwenyewe nikiwepo hapa sasa hivi nakuelezea. Iwe mwanzo na mwisho utembea na mume wangu. Narudia tena kwa mara nyingine kwa mdomo wangu. Sikukanyi wala sikuombi na wala sikusemi. Naomba achana na hilo jambo unalolifanya na lisije likajirudia. Endapo nikija kuona tena hilo jambo unalifanya, tusije kuonana mabaya kwenye hiki kijiji.
Asa Danuru, unanitishia, unaniambia, unanipa taarifa, maana sikuelewi, naona vitisho vimekuwa vingi.
Mimi huwa simtishi mtu na wala simwambii mtu, ila nakuwa nalizungumza upate kulisikia katika masikio yako, na ukikaa huo unajua kabisa kwamba mimi nimekutana na mtu fulani ameniambia 1 2 3.
Ila
Iko ninachokizungumza ukiweke akilini. Acha unachokifanya, nisije kuvuma ubaya kwenye kijiji nikaonekana mimi mbaya. Tumeelewana? Nimemaliza
Bibi, ukimwona mume wako atulii, haumlizishi, ndio maana anahangaika ovyo.
hivyo eh? Basi niachie mimi, kitakachokuja kitakuwa sio jukumu lako, bali itakuwa jukumu langu. Chonga mdomo.
Jogo hata umwekee mchele bado tu atavifata vijongoo visarakati. Mume mchezo.
Mke, mbona unalia? Mbona unalia, kuna nini? Sijapenda utokee hivi, kwa nini? Kimetokea nini?
Nyumbani
Nyumbani kumefanya nini?
mama hataki mahusiano yetu.
Amemwambia nani? Kwa nini sasa?
Mimi mwenyewe hata sielewi.
Kamwambia nani kama mimi na wewe na mahusiano na wewe? Umemwambia?
Mimi sijamwambia.
Sasa amejuaje?
Mke wako alienda kumwambia mama.
Nini?
Kaenda kumwambia mama kila kitu.
Mke wangu mimi
Ndio.
ametoka huko amekwenda mpaka kwenu kwenda kuzungumza haya. Nitamwambia nini yule mama alivyokuwa mtukutu?
Sasa mbona unaogopa hivyo sasa? Unakumbuka ile siku tulisimama katika jiti kubwa?
Jiti kubwa wapi?
Kule bwana.
Sasa kwa hiyo imekuwaje?
Yaani ile siku unaondoka tu na mke wako ni huyo anaingiza.
Kwa hiyo anajua mke wangu.
Anajua kila kitu.
Toba. Namwambia nini mtoto yule mimi alivyokuwa mtukutu jamani? Kwa hiyo ilikuwaje?
Kaenda kusema nyumbani kila kitu kamwambia mama. Ndio maana mama akachachamaa huyo, nakwambia hataki hata kuelewa.
Lakini ondoa shaka. Yule ni mke wangu mimi. Nisikupe shida katika hilo, sawa? Mimi najua jinsi gani ya kumbalance yule na mtampoza atapoa, mapenzi yetu bado yatakuwa yanaendelea, sawa? Kwa hiyo usijali, sawa? Siwezi kukuacha dogodogo nikalifuata limama, si kweli.
Mimi ndio maana nakupenda, nakupendea hivyo tu.
Kweli eh? Unanimiss kweli? Mbona ulikuwa unakuja unalia wakati mimi nipo?
Ndio.
Ah bwana, sawa basi mimi napenda basi ikiwa hivyo, sawa? Mimi sipendi kila wakati wewe unalialia, sawa?
Hata sili tena.
Kweli eh? Basi hamna shida. I love you.
I love you too.
Okay. Kwa hiyo tunapenda sana basi.
Pia hamna tena soda.
Baadaye nitakutumia. Sawa? Sawa. Haya.
Sasa mume wangu, mimi ngoja niende kwanza.
Sawa. Msalimie mama na nafikiri uko nako kwenu utakorudi lini.
Nahisi nitaka kama siku tatu nne hivi.
Mimi nataka moja tu niambie.
Nitaka siku tatu.
Siku zote hizo.
Asi unajua mazingira yenyewe kule kwa mama, huwezi tu kaenda leo kesho ukarudi, na mtu mwenyewe si ushamjua yule yenyewe mgonjwa mgonjwa vile. Kwa hiyo nikienda lazima kwanza nimwekee sawa mazingira pale, hata nikiondoka mwenyewe moyo wangu unaridhika. Alafu mimi ndo nirudi. Siwezi tu kwenda leo nikarudi kesho au nikarudi leo hii, itakuwa sio vizuri, haipendezi. Na mtu mwenyewe unajua kabisa yule kashaisha.
Sawa, hamna shida. Mimi nimelizika, wewe nenda, lakini fikiria kwamba uko nyumbani niko peke yangu.
Hata usijali mume wangu.
Natambua hilo.
Na alijua sana, na ndio maana nataka kwanza kule nikamweke sawa yule bi mkubwa, maana safari yenyewe ghafla mwenyewe umeiona simu ilivyoingia.
Sawa basi, haina shida.
Mume wangu. Vipi nikubebea mamunya, maana nahisi kwa atakuwa ashakuwa yako vizuri.
Hapo hapo ndio panapotakiwa hapo.
Ugonjwa wako huo.
Ah, mimi tena mamungunye mama mwenyewe ananijua yule.
Basi sawa. Sasa mbona muda unaenda, utransporta vipi bodaboda yako? Mpigie simu bwana, muda unaenda saa hizi. Afu muda mrefu na yeye ana makusudi.
Halo. Njoo bwana, nataka kutoka hapa. Lakini hapa mke wangu utaniachia nyimbo ya Msondo hapa.
Kwa sababu gani tena?
Nakuwa sina amani hapa nyumbani.
Wala ushaanza mambo yako bwana.
Hamna, niko peke yangu sana mke wangu, unajua hilo.
Mume wangu unapenda makuzi wewe.
Wewe mwenyewe si unajua.
Hayo sijali.
Nikizunguka nakuja kukuona hapa unachambua Zuchu wako hapo.
Sasa ukizunguka ukihisi unanipigia simu. Ukisikia sauti yangu moyo burudani.
Huko tena msifanye yale wazee wa zamani, kibeba ndo bebe na kidumu.
Kwa niamini eh.
Ai basi.
Nitakubebea mume wangu, ngoja mimi niende nao, naona kashafika yule.
Aya, hamna shida.
Haya.
Ameshaondoka kweli. Sasa hapa wenyewe Waingereza wanasemaga putting down ile kapapo mbwiga. Nifanye vitu vyangu ili mambo yajipe. Nimpigie dogodogo.
Halo.
Mambo.
Safi, uko poa?
Niko poa mpenzi wangu.
Sasa yule limama limeshaondoka.
Wewe usiniambie.
Sasa nahitaji taratibu, mtoto wa kike, jisogeze, jiandae, njoo nyumbani muda wowote, siku 3 arudi.
Wewe jamani, hivi ndio mimi nakupendea hapo tu.
Yaani jiamini kabisa mama, wewe njoo muda wowote, saa yoyote, hakuna kitakachonikera, sawa?
Kwa hiyo uwanja wote wa kwangu.
Yaani sio la kusema. Yaani hapo ulipo unapofanya hivyo maana unanichelewesha.
Usijali mpenzi wangu, nataka nije nikupe mambo.
Nahisi kama kufa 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 hapo nakwambia, ni maana kama unavyochelewa hivyo.
Nikuzungushe leo.
Jamani jamani, mtoto utanitoa roho hiyo.
Bwana sasa vya kutoa roho bwana, vya kawaida.
Haya, nafikiri hapo ndio itakuwa mambo safi kabisa hapo. Hapo tena mimi hakuna. Ini kuandalie nini labda?
Mimi pale hamna kubwa.
Kuku hapa mimi kuku kusema kweli bana wamekwisha, ila nitakununulia hata kwa jirani.
Nunulie kuku. Ubwabwa. Vijifuni pembeni.
Ndio. Basi sawa.
Unajua nipate nguvu.
Basi haina shida hilo, ondoa shaka kabisa, ni kila jambo litakuwa liko sawa, na mimi mwenyewe kwamba napumzika, siendi popote karibia siku 3 mpaka anarudi mke wangu, mimi ndo naondoka katika safari zangu, kwamba napumzika na wewe, sawa?
Asante sana mpenzi wangu. Nichungoza kidogo.
Na wewe kila wakati ni kuchumu tu.
Tu baby.
Ni kuchumu kizeke sasa cha kisasa.
Nataka cha kisasa cha kizamani.
Basi cha kisasa hicho sasa kipokee.
Asante.
Ubarikiwe sana eh.
Haya, poa jamani.
Haya. Hapa sasa mambo shajipa. Ngoja nirudi ndani. Maji. Maji. Mbona unisaidii kwa lolote rafiki yangu?
Sasa nakusaidia kwa kipi Masimba? Na wakati umeshindwa wewe mwenyewe. Kuna kipi hapa ambacho sijakifanya?
Sawa. Kwa hiyo mimi kama kuna jambo na maana wewe mtu akunisaidia si ndio wewe? Hata nisaidia nani zaidi ya kwako wewe?
Nimechoka. Mpaka dakika hii huyu haja. Mimi nishachoka, nimechoka. Hapo mimi nachoka, mimi nipe cha kwangu niondoke.
Tumeshindwa wote.
Mimi sijashindwa.
Sasa nakupaje kitu ambacho wewe hujakifanya?
Sasa nimeshindwa mimi, umeshindwa wewe.
Nimechoka.
Umechoka inyanyuki. Ushatoka na mazo kumekivurugwa kwenu, mkifika huku tena vinyanyuki. Mimi nipe changu niondoke.
Kwa hiyo wewe umependa ili tatizo mimi linitokee.
Sasa mimi nipende ili iweje?
Mimi najua kwamba ili tatizo lishanitokea. Kwa hiyo nitakiwa mimi nione huruma. Lakini wewe bado unataka tu maokoto, unataka maokoto. Sasa tunafanyaje?
Wewe kama umevurugwa huko kwako huko, umekuja hapa isimami. Mimi sikuelewi. Mimi nipe cha kwangu niondoke.
Mimi siwezi kutoa kitu chochote kwa sababu hujafanya kile kitu nilichokuelekeza. Siwezi kutoa hela kihivyo.
Afu mimi najuaga muda mwingine watu wazima kidogo wanakuwa wanajielewa, kumbe wengine watu wazima namba.
Kwa hiyo hata kama naonewa nikae tu, nakubali tu nitoe hela tu.
Sasa nani kakuonea hapa?
Huyo ndo anyanyuki na anyanyuki. Wewe cha msingi hapo rudi kwako.
Sasa labda unisaidie jambo moja. Kwa kuwa hapa tatizo hatujalifanya ili jambo letu tuliojia hapa. Basi wewe tangulia nenda nyumbani, mimi nitakuletea huko huko nyumbani.
Chezi mchezo wa bahati nasibu.
Sasa unanisaidiaje?
Nipe changu. Huo ndo msaada.
Sasa msaada kunitokomeza?
Kwani mimi ndo nilikupa hiyo shida?
Mimi sitoi.
Hela unatoa. Hela unatoa. Sawa?
Sawa. Nitakupa pesa, lakini naomba katika hili jitahidi kunisaidia. Kwa sababu hata mimi nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, na wewe umesema umejitahidi kadri ya uwezo wako, lakini bado msaada wako sijauona kwangu.
Fanya hivi.
Kwa hiyo naomba unisaidie katika hili.
Kwa mimi nilivyohangaika usiku kucha vile, yani ile yote ni bure.
Kama ulihangaika manake na mimi silitakiwa japokuwa kidogo, na mimi niwe tayari nimefanya jambo fulani, lakini mpaka hivi manake si bado. Sasa unasemaje umenisaidia?
Nimehangaika usiku kucha mpaka saa hizi na usingizi sijalala. Wewe sasa unaniambia eti sijahangaika kwa chochote? Wewe mzee wewe. Nipe chako mimi kwanza, sitaki kelele. Nipe. Nipe hela.
Sawa, subiri mimi nakupa pesa, lakini kama nilivyokuelekeza.
5,000. Wewe umechanganyikiwa.
Nusu mshahara.
Nimekesha hapa nusu mshahara 5,000.
Nusu mshahara.
Wewe nimekesha.
Hebu toka hapa. Wewe vipi? Wewe unajua pesa kazi yako?
Shika wewe, shika 5,000 zako.
Sawa.
Wewe sitaki.
Sasa mimi ndo nachukua hela. Alafu mimi twende kwenye nyingine. Hii advance kwa sababu kazi haujafanya, lazima kufanya.
Ah, wewe usilete uchizi wewe.